Yaani wana wa Israeli wakaambiwa na Mungu, leo nitatembea ukianzia hapo juu. Na akaambiwa Musa, leo mchinje na mpake damu kwa mlango na mle na msibakishe, na mkiona mko wachache mkusanyike familia mbili. Lakini ile damu ikiwekwa pale kwa lango lina ishara ya kwamba imetetea ile familia. Malaika wa kifo hatatembelea ile familia. Tumekumbuka, tumeona mahali tumeanzia sasa. Sasa pale ikakuwa malaika wa kifo akatembelea na kuombea familia yote ya Farao. Akaamka akapata mbuzi wa kwanza hayupo, mtoto wa kwanza hayupo, hata nani, kila mzaliwa wa kwanza wakawa hiyo, ona hiyo village vile walikuwa wanalia, umefiwa, huyu amefiwa, huyu amefiwa, huyu amefiwa. Lakini wana wa Israeli hakuna kufiwa hata mmoja, kwa maana Mungu alikuwa ameongea na Musa akamwambia kila siri yote. Bwana Yesu apewe sifa. Na akaenda pale akafanya jinsi alivyoambiwa na Mungu, na wana wa Israeli wakajua ya kwamba tunamngojea Mungu roho ya kifo. Wakati waliamka wakapata ati kila familia iko na mauti. Sema mauti. Bwana Yesu asifiwe. Musa akashangaa jinsi atafanya. Wana wa Israeli waliokujeni, tokeni. Bila hapo ndio tumeenda kuona jinsi walivyowabariki. Wakawapea vitu za dhahabu. They were instructed, by the way. Namba moja inasema instructions. Wakaambiwa ya kwamba watawapea nini? From Egyptians you will get what? Gold, silver and clothing. Moses was told by God. Tusomewe Exodus chapter 11 verse 2. Kutoka 12 mstari wa kwanza, wa pili. Tusomewe. Na Bwana amani atatubariki. Tuone jinsi Mungu alikuwa amemwambia pale mwanzo.
Kutoka 12.
Basi nena wewe masikioni mwa watu hawa jinsi ninavyonena sasa,
Na kila mtu mume
na kila mtu mume
na atake kwa jirani yake,
na atake kitu kwa jirani yake, na kila mwanamke na atake kwa jirani yake
na kila mwanamke atake kwa jirani yake vyombo vya fedha
wa fedha, mkoba wa fedha na vyombo vya dhahabu.
na vyombo vya dhahabu na vyombo vya dhahabu.
Amina, pigia Bwana Yesu makofi. Hiyo ni amri Musa alikuwa ameahidiwa na Mungu. Na sasa wakati umefika wa kuja kupata zile dhahabu. Amen. Ndio tumeona hiyo katika kitabu cha Kutoka 12 kuanzia 35. Baada ya kufa wana wa Israeli, wa Egyptians, wakati waliamka wakapata kwao ni kifo. Na kuambia walikuwa wanakuja, unataka nini? Njoo. Unaingia kwa nyumba unamwambia nataka hii. Hapo hakuna kwa ni wewe unaamrisha. Nataka hii, nataka hii kiti, nataka hii chochote kile unataka cha gold, silver. Amen. Unabeba. Sipigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Wakati favor imekuja juu ya mtu, unaenda unafika mahali mtu anaamkia kitu anakuambia enda naye. Anaingia kwa nyumba anachukua kile uko nacho anakupatia. Kwa maana favor ya Mungu iko juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine wanaishi kwa favor tu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa na favor ya Mungu, ukiwa na neema ya Mungu, unaweza kufanya chochote na Mungu amekutendea. Mwanadamu ana wakati huo tuliona Musa akilelewa na akikua, hakuna mtu amesema ya kwamba ati wakati mmoja anaweza kuwa wana wa Israeli. Si hapo mwanzo tunaona hivyo. Na wakati ule alikimbilia kwa Jethro. Usisahau Mungu alimuita akiwa makimbioni. Haleluya. Hakuwa kwao, aliitwa akiwa makimbioni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati tunasukuma na mambo mpaka unaona ya kwamba Mungu amekuacha. Mungu hajakuacha. Haleluya. Ako pamoja na wewe, ijalishi uko wapi, atakuita hapo, akutoe hapo, atimize ahadi yako. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona ya kwamba ni instructions, alipewa instructions, akaambiwa utafanya na itakuwa na itakuwa na ikakuja ikatimia. Wakati huu imetimia. Haleluya. Na namba pili, divine favor, akapata kibali. Haleluya. Akapata kibali. Sisi watu wa Mungu tunapatana kibali. Unaweza enda mahali upate watu wako na vitu mingi. Unaweza enda mahali upate mtu ako na kitu kubwa. Haleluya. Lakini Mungu amuongeleshe.
Enda na gari. Situpigie Bwana Yesu makofi.
Yes.
Shika hii, hela na hiyo. Si kama umetembelea mtu ukaona akikimbia akubariki na kitu na hujamuitisha. Nani amebarikiwa hivyo? Utembea kwa mtu hata hujamwambia shida yako, na Mungu akunenee, ampe kibali, akupe kibali, akupe chochote kile ulikuwa unahitaji. Tumeshaona kitu kama hiyo. Tupigie Bwana Yesu makofi.
Yes.
Unaenda kwa mtu kwanza. Mimi kuna siku nimesukuma last year, nikaenda kutembelea mwanadada mwingine, kumbe nyumba yake hako na miezi 2 hajalipa. Kuingia hivi tukaomba, nikasukumwa mpaka ikanibidi nilipe mwezi mmoja. Sifiwe. Na sikuwa na chochote, lakini ule dada akapata divine favor. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo divine favor ita kibali. Si upokee divine favor katika jina la Yesu. Pokea divine favor in the mighty name of Jesus. Ukipata hiyo, hata kazi unakaa, una kazi, unasikia mtu amekuja amekwambia kuna mahali pametokezea kazi, na ukienda divine favor inakuja juu yako, unapata kazi bila kung'ang'ana. Simseme amen.
Amen.
Biashara zinanawiri kwa sababu unapata favor mahali umeanza biashara, unaona watu wanakuja wananunua tu, si kula unapendeza, ni Mungu tu amekupa divine favor from the heaven. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. So the Egyptians, and they were given everything of gold and silver. Mnajua hizo vitu hatuwezi kuziona sisi. Ukienda kwa matajiri, tena nimekuwa mahali nimetembelea mtu fulani na kuambia hata birika yenyewe ni gold, birika ya chai, vitu hapo kwake ni za gold, kiti kama hii ni gold. Bwana Yesu asifiwe. Si kama mnaelewa vile nasema? Unaona kabirika mpaka unashangaa hii inaingianga nini ya nini, yaani kitu kinakushangaza. Amen. So wana wa Israeli walipewa vitu kama hizo zenye hatuna, wao wakapewa kwa sababu ya divine favor from the heaven. Amen. Number three. They got plundering. Yani they took the items as they were instructed by the Lord. Yaani mtu alikuwa tu anang'ang'ana vile atamfikia ule ampatie. Anaona ya kwamba hii nikikosa kupeana, pengine kifo ingine itakuja. Kwa maana hawana siri ya mbingu.
Yes.
Hallelujah. Unajua watu hawaelewi, ukiwa na siri ya mbingu you have the mantle. If you know the secret of heaven, you have the mantle. Ule ako na siri ya mbingu, ako na nguvu. Anajua siri ya mbingu. Bwana Yesu asifiwe. You have the mantle. Bwana Yesu asifiwe. Ukifika mahali unapata kibali, unapata favor of the Lord in the mighty name of Jesus. They were compensated. Yaani wakapewa, wakalipwa. Unajua watu walifanya kama slaves for so long. For a long period. Amen. Na wakati huo ndio walikuwa wanalipwa, lakini hawakujua wanalipwa, hata wale hawakuwa wanawalipa, lakini Mungu akaona ya kwamba they must be compensated. Amen. Yaani lazima wapewe kitu kwa sababu ile kazi walifanya kule, walikuwa wanajenga, wanatengeneza matofali, wanafanya kazi nzito, chakula wanakula, lakini bado walikuwa under captivity, yaani walikuwa wamefungwa, walikuwa watu wamefungwa. Amen.
Amen.
Ni watu wengi wanaishi maisha ya kufungwa.
Yes.
Amen.
Amen.
Watu wengi wanaishi maisha ya kufungwa. Unapata mtu hawezi fanya chochote kile kwa maana ana freedom.
Yes.
Hallelujah. Si watu wengi wanaishi kwa ufungwa, utumwa. Hallelujah. Yaani uko under captivity. Nitafanya hivi mama Peia nione. Kabla sijahusisha fulani siwezi kufanya. Kabla sijahusisha Mbibon siwezi kufanya. Siwezi imba, siwezi fanya. You are under captivity. Mungu atufungue kwa jina la Yesu. Biblia imetuambia kwamba Yesu alitumba, Mungu alitumba tukamwabudu. Hutamwabudu ukiwa umefungwa, umefungwa na nira, umefungwa yaani una wakati wa kwenda kumtafuta Mungu kwa sababu ya mtu fulani. Hiyo ni kufungwa. Amen. Unaogopa mtu fulani, tunataka tukuwe na freedom kama wana wa Israeli.
Wakati ulipofika, Farao hakuongea tena up to date. Tuseme amen. Wakati Mungu atakuja kukutoa kwa utumwa, shetani atapatikana tena kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ati kuna biashara yako unafanya, shetani amekuwekea limitation, utakuwa unauza ngiri moja, ngiri mbili. Wakati Mungu ni favor ya Mungu ikija, unaenda mpaka ngiri 10. Unauliza zimetoka wapi? No, Mungu ameleta favor. Amen. Tuseme favor. Bwana Yesu asifiwe. Utalipwa. Wakalipwa wana wa Israeli ile miaka yote. Wakapewa vitu za dhahabu. Wakabeba. Hata saa hii tunabeba. Sema tunabeba. Kwa jina la Yesu. Si tupigie Bwana Yesu makofi. Tunazibeba kwa jina la Yesu. Kwa maana Baba Bwana Yesu ako hapa, tutabarikiwa sote. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hiyo inapendeza. Mimi mwenzako inapendeza. Tunaweza somewa Psalms Zaburi 105:37. Tusikie Mungu anasema nini, Daudi anasema nini? Haleluya. Ukijua kusoma neno ni tamu. Neno la Bwana ni tamu. Unanipataka sometimes nimejiwekelea tu. Ninaistudy, naona ikiwa tamu. Ndio sababu mtu ambaye ameokoka ana mzigo. Ambia mwenzako una mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakiongea wewe usikii, hata wakifanya wewe huoni, hata wakifanya ukikula wewe huoni. You are still waiting upon the Lord.
107,
Amen.
107 verse 7.
That 103, 105, 37. 105 verse 37. 105 verse, tusomee.
Ali wana fedha na dhahabu
Akawatoa hali fedha na dhahabu
katika kabila zao,
katika kabila za Waisraeli, za Waegyptians,
asiwepo mwenye kukwaa.
Asiwepo mwenye.
Kukwaa.
Bwana Yesu apewe sifa. Na hakukuwa na mtu wa kupinga. Hata wa leo kuna watu watawabariki. Amen. Tuseme amen.
Amen.
Bila hakuna wa kuwakwaa, hakuna wa kuwapinga katika jina la Yesu. Amen. Unajua, sijui kama tunamjua huyu Mungu. Sijui kama mnaelewa na hii siri ya Bwana. Mungu anatuanga hapo mavumbini. Haleluya. Ikiwa ni jambo lako unaifanya, ifanye na imani. Usimtumainie mwanadamu, mtumainie Mungu peke yake. Na fedha na dhahabu mtazipata katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Asante Bwana, asante Yesu. Mimi nasikia nani anabarikiwa na hili neno? Ikiwa kumbariki niambie kumbariki. Situpigie Bwana Yesu makofi. Neno la Mungu ni liko tamu. Ambia mwenzako ni tamu.
Tamu.
Hii neno ni tamu.
Ni tamu.
Hii neno ni tamu. Linapendeza. Nakwambia ukiwa na neno la Mungu hakuna mzigo. Hakuna siku tutaambiwa tukuja hapa saa 3 maombi tukose kukuja. Kwa maana huna mzigo. Si ndio? Utakumbiwa leo kuna kesha, ikiwa una nafasi ukose kuja, tutakuja kesho. Sema amen. Hatuna mzigo. Mungu anatupigania. Haya, point ya 4. They got provision from their future, for the future. Amen. Exodus 12, tusomee 40 na 40, maana tumesoma kutoka Exodus 12:40 to 42. Tusikie walifanya nini? Wakapata provision. Amen.
Si wana wa Israeli kukaa kwao,
Basi wana wa Israeli Aha.
maana muda waliokaa ndani ya Misri ulikuwa ni miaka 430.
Imagine miaka 400 na 430 years walikuwa kule Egypt wakitumikia wale watu. Unaona kuna wale walizaliwa na kuna wale walikufa, si ndio? Na hiyo miaka yote walikuwa chini ya utumwa. Miaka 130. Endelea my sister.
Ilikuwa mwisho wa miaka hiyo
Baada ya miaka hiyo
430, ilikuwa siku ile ile
Ilikuwa siku hiyo hiyo
ya kwamba majeshi yote ya Bwana yalitoka nchi ya Misri.
Aha. Imefika 40, endelea.
Ni usiku wa kuangaliwa sana mbele za Bwana kwa sababu ya kuwatoa katika nchi ya Misri.
Amina. Pigia Bwana Yesu makofi. Israeli wakatolewa kule kwa utumwa wa Misri.
Misri ni utumwa. Amina. Mwimbaji alisema hata ipambwe na mavazi, hata ipambwe na hizo fedha, hata ipambwe na sifa kubwa, nasema Misri mimi sitarudi. Amen. Si mwimbaji alisema hivyo? Akasema kule si kwa kurudi, ati kwa sababu unaenda kupewa cheo maishani. No. Misri haturudi. Ama tunarudi huko? Hapana, haturudi Misri. Wakati utaona mtu anarudia mambo yale alikuwa anafanya, bado amerudi wapi? Misri. Mungu atusaidie sana. Amen. So wakati walipata hicho kibali, wana wa Israeli wakaondoka, wakaenda. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Biblia inasema ya kwamba wakapata nguvu, wakapata provision ya kutoka Egypt, wakaanza safari ya kutoka Egypt waweze kuenda wapi? Katika jangwa. Tupigie Bwana Yesu makofi. Amina. Tumesoma vitu nne. Amen. Kitu ya kwanza tumesoma ni kwamba Musa alifanyiwa instructions by the Lord. Amen. Akaamrishwa na Mungu jinsi atawaambia wana wa Israeli. Na aliwaambia nini? Mchinje, mpake damu pale na msibakishe nyama, mkule zote. Leo malaika wa kifo atatembea mji huu wa Misri, lakini mahali patapatikana pako na damu, itakuwa ishara ya kwanza ya kwamba ni roho ya kifo hakuna hao wana wa Israeli. Wakati Yesu alitufia pale msalabani, damu iko pale inanena mema juu ya wateule. Amina. Tunaiitaka hiyo damu ya Yesu. Wakati walienda hao wana wa Israeli wakapita katika jangwa, Biblia inasema ya kwamba kulifika wakati kukainuliwa nyoka ya shaba. Na Musa anaambiwa na Mungu, yeyote atakayeumwa na nyoka nyingine na angalie ile shaba atapona. Akiwa mgonjwa akiangalia ile nyoka ya shaba anapona. Na sisi tunaambiwa tumwangalie Yesu Kristo tutapona. Ni wangapi tunaangalia Yesu wakati wa majaribu? Pigia Bwana Yesu makofi. Wakati umeona jambo limetokezea, unastahili kumwangalia nani? Yesu peke yake. Majaribu hayana budi kuja, mateso hayana budi kuja, kushushika hakuna budi kuja, lakini tuangalie nani? Msalaba ambaye ni Yesu Kristo aliye pale msalabani. Amen. Tuendelee kumwangalia, tunapona in the mighty name of Jesus. Anatupigania, Mungu mtetezi wetu. Huyu ndiye mwenye nguvu na ndio mwenye uwezo. Na neno la Mungu linatuambia hivyo. Tuendapo kumkimbilia Yesu Kristo na mizigo yetu yote, tumwambie nimekuja na mizigo yangu, Yesu ako pale, atasikia kilio chako, haijalishi ni cha aina gani. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Wana wa Israeli wakaokolewa na ule mtu ambaye ni Musa, ambaye alikuwa amekimbia utumwani. Inatufundisha nini? Popote pale uko, Mungu anaweza kukuita hapo. Haleluya. Unaweza tu na Mungu popote pale uko.
Yes.
Haleluya. Tumikia Mungu jinsi atakavyokuambia. Haleluya. Na wale wanaenda mbali wanaitaka wakiwa kwa utumwa. Sijui kama unajua hivyo. Yaani unapita mapito magumu, matatizo, unapita dharau, unapita njaa, unapita nini? Na katika ile hali Mungu anashuka na kukwambia ni mimi Mungu wako. Unashindwa. Mungu huyu ndio huyu, nimepitia hii, nikapitia hii, nikapitia hii, nikapitia hii. Lakini anakuambia kuanzia sasa niko pamoja nawe.
Amen.
Biblia inatuambia Musa wakati alikufa, roho yake, mwili wake ulianza kung'ang'aniwa na shetani na Mungu kwa sababu alikuwa ameamua kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anaweza kumtumikia Bwana na inakuwa ya baraka.
Yes.
Amen. Mpaka hapo nataka niulize swali.